Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Felchesmi Mramba amepongeza hatua mbalimbali zinazochukuliwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji EWURA. Akiwa kwenye banda la EWURA ndani ya Maonyesho ya 48 ya Kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba leo tarehe 9 Julai mwaka 2024, Mramba amesema bei ya huduma husika ipo chini na wanatoa huduma nzuri.
Sasa kwenye eneo la nishati wanadhibiti umeme, huduma za umeme, huduma za gesi asilia, huduma za mafuta. Tunachoweza kusema EWURA amefanya kazi nzuri sana kwa sekta hii. Kama mnavyoona, huduma zinazodhibitiwa na EWURA zinapatikana na wameweza kudhibiti: moja, upatikanaji wa huduma yenyewe; namba mbili, bei ya huduma inayotolewa, lakini pia wamedhibiti ubora wa huduma hizo. Sasa kwenye eneo la bei, nafikiri mnafahamu kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi zenye bei ya chini sana ya huduma za umeme. Ninyi ni waandishi habari, mnaweza kufuatilia, mnaweza mkacheki website za nchi mbalimbali, mtagundua kwamba nchi yetu ni nchi yenye bei ya chini sana ya huduma za umeme.
Uwekezaji mkubwa kwa sasa unafanywa na serikali, haufanywi na TANESCO kama ambavyo ilikuwa inatafuta mikopo zamani yenyewe na kuweka kwenyewe. Mradi wa Julius Nyerere ambao sasa hivi tunazungumzia kiasi kikubwa cha umeme umefanywa kwa kupitia fedha za serikali. Kwa sababu upangaji bei unaendana na gharama za utoaji huduma, ndio maana utaona kwamba gharama zetu ziko chini kidogo kulinganisha na nchi nyingine. Na kwa upande wa sekta ya mafuta, tunaendelea kufuatilia kwa habari ya ubora wa mafuta, na mpaka tarehe 30 Juni takwimu zilikuwa zinatuonyesha kwamba kwa habari ya compliance ya ubora wa mafuta ilikuwa umefikia kama asilimia 97 kwamba mafuta yanauzwa katika viwango vya ubora. Na pia kwa habari ya bei, tunaendelea kufuatilia mwenendo wa bei katika soko la dunia ili kuhakikisha kwamba kama kuna unafuu wowote ambao unapatikana katika soko la dunia ni lazima uwe reflected au uonekane katika soko letu la ndani.